Tuangazie masuala ya elimu tukiachana na kilimo, ambapo serikali ya kaunti ya Mandera imetoa awamu ya tatu ya ufadhili wa karo kwa shule zote za upili katika eneo hilo. Jumla ya shule 61 za upili za umma huko Mandera zinatazamiwa kunufaika na shilingi 74,000 milioni fedha za masomo. Kiasi kikubwa cha shilingi milioni 9 tayari zimetolewa ili kulipia gharama ya mihula miwili iliyopita ya masomo. Mpango huu wa ufadhili ulizinduliwa mnamo Januari 16 mwaka 2023 ili kutoa afueni kwa wazazi walioathiriwa na ukame wa muda mrefu katika eneo hilo. Kulingana na mwanachama wa kamati tendaji ya kaunti ya elimu Bashir Ibrahim, kaunti hiyo itatoa ruzuku ya karo pia.
Of His Excellency the Governor has been supported as one of the ongoing scholarship program. The government has fully paid Kenya government has fully paid fee for 11 girls who are pursuing various courses in Üsküdar University in Turkey.
I believe you understand very well those early days when students were paying fees, the difficulties that the parents were undergoing. There are no months that elapses minus half of the children being chased out of school. But today, thanks to God, the only thing that you will wait is the date of opening. Today is opening, tomorrow you take your bag and walk to school.
This school has the highest enrollment in northern Kenya. There is no boarding school with 2,175 students in the region. That means parents have a lot of trust in the school, and we urge them, if there is any child at the school, for them to bring to the school, because the school is free now.
Dakika 27 zimekatika baada ya saa 5 asubuhi.